Na mimi nataka nimuombe ndugu yangu Kalonzo. Na unajua siku hizi mimi napenda sana story ya Governor Ray, Governor Ann. Anasema yeye alisikiza ground. Sasa nyinyi kufanya Kalonzo atoke mahali yako na aje mahali muko, lazima nyinyi muongee. Cause mtu mmoja hawezi kubadilisha watu 100, lakini watu 100 wanaweza kubadilisha mtu mmoja. Kwa hivyo mimi nataka niwape jukumu na niwaambie kule mahali aliko hakuna kitu atapata. So kama Kalonzo anangoja ambiwe tosha, anapoteza muda. Waswahili wanasema ujana ni moshi, ukienda haurudi. Wa Kalonzo wameshayoyoma, wamefika juu sana na hautawahi rudi. Kwa hivyo mimi nataka niwasisitize na niwaombe ya kwamba sisi wote tuingie katika chama ambacho ni cha kitaifa. Watu wakihesabiwa na sisi tunahesabiwa. Watu wakihesabu na sisi tunahesabu. Kwa hivyo hivi sasa tukienda nyumbani tutaenda tuwaambie nini? Chama ni nini? Na fomu ni? Na mpango. Manake chama ni UDA, chama cha kitaifa. Fomu tunasema ni hasla kwa sababu sisi ndio ambao tumelengwa katika taifa letu la Kenya. Hatuna ukabila, hatuna dini, sisi wote ndani ya nyumba moja ya hasla. Na fomu ni mpango mzima wa kiuchumi ambao naibu wa rais ako nao.